Siku ya pili, msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom umeendeleza kampeni yake katika jiji la Nairobi, huku wakazi wa maeneo ya Kahawa Sukari, Githurai 44 na Githurai 45 wakijitokeza kwa wingi na kujishindia zawadi mbalimbali. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge aliandamana na msafara huo uliofanikishwa kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services.
Tunasema Sambaza Furaha.
Wakazi wa Kahawa Sukari, Githurai na Kasarani leo walipata mgeni wa aina yake. Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom ulitua katika maeneo haya kwa kishindo. Krismasi ilianza kwa njia ya kipekee huku wakazi wakipata zawadi kemkem.
Mimi nashukuru Safaricom waendelee kusambaza raha na tunawashukuru kabisa, muendelee kubarikiwa. Hii itakunywa kisu tu, lazima hii tutachangamka na mama hapa na familia na marafiki.
As we go through this Christmas season, I would also urge our customers to also be wary of some of the fraudulent activities that do take place during this season. Tunauliza mujiulize, unapopata simu kutoka nambari ambayo inajitambulisha ni kama Safaricom, ukumbuke ya kwamba Safaricom tunakupigia kutoka nambari moja tu.
Kina mama nao walipata leso za kusherehekea miaka 24 ya huduma za Safaricom.
Pochi la biashara wadie ha.
Sherehe hizi pia zikitoa fursa murwa kwa wakazi kutangamana na watangazaji wa stesheni za Royal Media Services na waigizaji.
Ni mwito kwa kila Mkenya ambaye anasikiza leo hii na kutazama kuwa tafadhali kaa chonjo, hakikisha kuwa unajitokeza kwenye msafara huu wa Sambaza Furaha na Safaricom, upate pia kujipatia zawadi ya Krismasi.
Wanamuziki walifika jukwani kufanya mambo yao, ujumbe ukiwa ni furaha na heri njema, huku Safaricom ikitoa hakikisho la kutoa huduma maeneo yote mashinani. Baada ya kuzuru maeneo ya Kahawa Sukari, Githurai na Kasarani, hapo kesho itakuwa zamu ya wakazi wa Dandora, Buruburu na Umoja kusherehekea miaka 24 tangu kuanzishwa kwa kampuni ya Safaricom na ushirikiano wao na kampuni ya Royal Media Services. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.